Yaani hapa najiuliza, sijui Osama bin Laden atawaambia hawa watu, sijui atamwambia Joe, jamani mme wangu. Na Kazola sijui ataambiwa jamani. Yaani Juma hatabiriki kabisa, sijui itakuwaje sasa. Mme wangu mara ya kwanza alinisamehe, alijua kabisa mimi ni muongo, nimemdanganya kuhusu wazazi wangu. Yule shangazi nilikuwa nimemgeuza ni mamangu, na ile cha pombe ilikuwa ni baba langu, akawa amenisamehe. Nikaendelea maisha mazuri tu, nikaendelea kusaini mikandarasi mbalimbali, mikataba mbalimbali ya makampuni yake. Sasa hiyo fursa najiuliza, kweli nitaipata akishajua huo ukweli? Mungu wangu, naomba unisaidie jamani. Sijui bora tu ningebaki kule kule ili nikamzugazuga mume wangu, nikamwambia hata angenisindikiza. Sijui na mimi nafeli wapi tu jamani. Ama kweli siku zangu naziona hizo zinanikaribia taratibu. Mungu naomba unisaidie jamani, mja wako nipo kwenye matatizo.
Ah, hatujui amenishtua sana. Nashangaa mtu anafungua mlango tena hakuwa anafungua kwa presha. Nashangaa mtu anaanza kuongea mambo ya mchawi Karaba. Da, akanishtua sana. Sasa mchawi Karaba akaanza kunikumbusha eti nikahisi kwamba huyu ndo yule Kilikuu kwenye movie ya Kilikuu ama. Nashangaa anaanza kusema mambo ya mchawi, anaanza kusema yuko wapi, anasema ataua mtu. Ghafla mtu anaanza kuanguka na weweseka, anapoteza fahamu. Sasa sijui kwamba atakuwa salama.
Ah, Mr. Joe, huyo bwana nahisi atakuwa salama. Sunamsikia anavyokoroma huko nyuma, kwa hiyo najua yuko vizuri huyo bwana. Ili tatizo hili liliwahi kumtokea akiwa nyumbani kwangu, nikajua kwamba labda ni matatizo fulani ya ghafla, lakini inaonekana ni tatizo la kuzaliwa. Na alivyokuja asubuhi nilimuuliza, mbona afya yako siielewi, mbona uko tofauti? Akasema anahitaji aende chooni kunya. Sasa nikashindwa kumwelewa, wewe unaumwa, unataka uende chooni kufanya nini sasa? Ah, mimi akawa amenichanganya, lakini natumaini atakuwa salama. Twende hospitali tukabaini kama ni presha ya kushuka ama ni ya kupanda, na tuwajulishe ndugu zake pia.
Mwasebo, ndo nini sasa? Tunachomeshana mahindi, wakurugenzi hatuwaoni. Naona tunapanda kwenye gari wanaondoka. Kulikoni? Kuna nini Mwasebo? Hebu niambie bana. Mi sielewi, sijui nini kinachoendelea. Nashangaa tu na watu wanapanda kwenye gari haraka haraka wanaondoka bila hata kutuambia kuna nini.
Ah, kwa kweli mtuwie radhi, mtuwie radhi jamani, kuna dharura imejitokeza. Ah, nadhani unamfahamu yule mwakilishi pande zote. Ah, yule mkurugenzi msaidizi amepatwa na shambulio la moyo, kapata mshtuko ghafla. Kwa hiyo wamemkimbiza hospitali mara moja kwenda kupata huduma ya kwanza. Kulingana na hali yake ilivyokuwa, ilikuwa ni lazima tu watoke bila hata kuaga. Mtaniwia radhi jamani, lakini naomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Samanini sana kwa mwingiliano huu, lakini kwa hili hatuwezi tukalaumiana wala hatuwezi tukalaumu wakurugenzi. Jamani, tuweni wapole, tuweni wapole tafadhali. Jambo hili ni jambo la dharura, ni jambo la afya, ni jambo la muhimu sana. Huyo bwana Juma amepata tatizo, ni muhimu basi wakamshughulikie. Jamani, tuieni radhi sana sana wageni waalikwa, samanini sana wawekezaji.
Oh, Juma, jamani, Juma namfahamu. Oh, poleni sana. Wacha na mimi niende nikamwona hospitali. Ah, sikuwa nafahamu hilo jamani. Na mimi pia mniwie radhi. Ah, jamani, jamani.
Ah, mama, nadhani sasa nahitaji kukutoa nje. Utakuwa huru kwa sababu umepata dhamana. Kuna ndugu zako wamekuja kukutolea dhamana. Inabidi utoke nje.
Jamani, asante Mungu, asante Mungu jamani, nashukuru sana jamani. Jamani, asante Baba.
Kwa hiyo jirani, jirani unaniacha, jirani yangu unaniacha, unaniacha mpeke yangu. We jirani, sinakuuliza.
Nikome kunguru wewe, nani jirani yako? Yaani nakuletea wateja unaanza kunirefushia mdomo mimi. Hata halina shukrani hili.
Yaani umetaka kuniponza kabisa, wema wangu mimi unataka kuniponza. Hivi wewe ukoje? Na nikija kugundua kama na binti yangu ulikuwa unamfanyia hayo uliyomfanyia yule binti, yaani mimi na wewe tutamalizana vibaya. Takufuata huko huko unakwenda kufunga sijui miaka 50, sijui 400, sijui miaka elfu ngapi huko. Yaani nitakufuata huko huko. Yaani nikija kugundua mwanangu nawe ulifanyia unyama wa namna hiyo wewe na hayo mandevu yako, kama umefufuliwa jana, utanitambua pumbavu.
Ah, nisikilize, uwezi ukanipiga mkwala mimi. Muulize binti yako Queen. Hata hivyo ana bahati, ana bahati sana. Angetoka na mimba yangu, angetoka na mimba yangu huyo.
Aliniambiaga kwamba ulikuwa unamtaka kimapenzi mdogo wangu, na ndiyo maana ulikuwa unamzuia asiwe na Juma, ulikuwa unapiga vita sana. Na anasema hivi, wewe ni msumbufu sana kwake, sijui umevutiwa nini tu kwake, sijui kale kasura ka kitoto na maziwa yake ya usimame. Yaani mimi hata nashindwa kuelewa jamani. Na anasema ile cheleani, kumbe ulikuwa umemuhonga ukamwambia atafute na chumba. Mimi nilijua mume wangu unafanya kwa ajili yangu, kwa sababu yule ni mdogo wangu. Kumbe ulikuwa unafanya kwa manufaa yako wewe. Kumbe ile cheleani ulimnunulia kwa malengo, kwa sababu unampenda, ukaamua kumuhonga. Afu ukaamua akatafute chumba ili mnafanya mazungumzo yenu huko. Si ndio hivyo mume wangu? Hivi kweli wewe ndio kunifanyia hivyo kweli? Hivi kweli kabisa nshumile wangu? Na kingine kikubwa zaidi kuliko vyote, ulimwahidi akikukubalia mume wangu utamjengea nyumba, yaani bonge la nyumba. Nikifikiria sisi wenyewe hatuna nyumba, tuko hapa kwa Juma, kumbe mdogo wangu unampenda hivyo kuliko hata mimi. Yaani mume wangu inaniuma, hata ladha ya kukuangalia inakosa. Yaani kwa kweli nashindwa hata nifanye nini. Yaani mdogo wangu anavyonipenda mimi sasa ameamua anataka arudi kijijini kwa sababu yako. Hataki usumbufu, hataki kunikera mimi dada yake. Yaani kwa kweli mume wangu sikutegemea. Hii, yaani wanaume nyie, ama kweli mama yenu ni mmoja.
Toba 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 roho yangu. Jamani jamani, shemeji yangu mama kunilipua. Kwa hiyo mimi kumnunulia kacheleani na kumpangia kachumba ili walau asukume maisha, imeonekana kwamba mimi namuhonga. Nimuhonge yeye kama nani sasa? Na kama ningetaka kumuhonga, si ningeweza kumpa tu pesa tukamalizana huko mtaani. Jamani, kwa hiyo mke wangu, naona amini maneno haya na unanifahamu kwamba mimi nikoje. Kweli unayasadiki maneno haya mdogo wako? Unakubali tugombanishe? Mke wangu, nakuuliza, unakubali tugombanishe?
Sasa mme wangu mimi ameniambia yeye mwenyewe muhusika. Sasa mimi nitasemaje? Nitasemaje sasa mimi zaidi ya kukubali? Kwani mimi nimefanya vibaya mme wangu kukuuliza? Ulikuwa unataka nikamuulize nani sasa? Au ulikuwa unataka nijiongeleshe mimi mwenyewe, nijiulize mimi mwenyewe, nijijibu mimi mwenyewe mme wangu? Au unataka nikaongee na Limuti eti mume wangu?
Hapana, hapana, hujakosea kipenzi kuniuliza, isipokuwa mke wangu, ngoja nikuambie kitu. Ukishaambiwa maneno, akili za kuambiwa changanya na zako. Kuna wakati inabidi ukafikirie sana kwamba hakuna watu wengine wanaotutafuna, hakuna watu wanaochukia maisha yetu. Maadui zetu tunao hapa hapa. Kaa uamini kwamba kikulacho kinguoni mwako. Usidhani kwamba ni chawa au ni kunguni, hapana. Kikulacho ni sisi kwa sisi, ndugu kwa ndugu. Kwa hiyo ili sasa wewe ndio kaa chini ulitafakari. Kama unaliona liko sahihi sawa, lakini vyema ungemwita hapa akakiri kwa maneno yake. Mke wangu, naomba usipaniki katika hili. Nakupenda sana, nakuheshimu sana sana kuliko unavyofikiria. Wewe unajua wapi tulikotoka. Tumetoka mbali sana. Tumepitia mangapi kipenzi na kuuliza. Jaribu kukumbuka, kumbuka tu jamani.
Ehe, shemeji ameshakuja. Najua leo huko kinaumana, lazima kiumane leo. Yaani leo dada leo natoka Manundu. Mi nachotaka kwanza mtupishe kwenye nyumba yetu. Mimi ndio mama mwenye nyumba. Masala ya kuwa hapa na wake wawili, hata mgeni akija hajulikani nani mama mwenye nyumba. Kwa kweli mtupishe tu. Mimi sitajali. Shemeji, utachukuliaje hili swala? Najua nimekusingizia, umenitongoza na haujanitongoza shemeji yangu. Utajiiju utakavyofikiria mwenyewe. Mimi hata hayanihusu. Kinachonihusu ni Juma wangu. Mtu ache na maisha yetu, tunapendana wenyewe.
Dokta, samahani lakini kwa kukuingilia kwenye majukumu yako. Najua kuna watu wengi wamepanga foleni hapo nje, ila nimewaomba waniruhusu ili nije kukuona unipe taarifa za mgonjwa wangu, maana tulikuwa tuna wasiwasi sana, japokuwa wameshampeleka kwenye matibabu na huduma ya kwanza. Labda kwa vipimo ulivyoviona vya haraka haraka, unaona kuna tatizo gani kwa mgonjwa wangu?
Aha, mgonjwa wako ndo Mr. Juma, ndo huyu bwana Juma, si ndio?
Yes, sahihi kabisa. Ndiyo Bwana Juma, ndiyo mgonjwa wangu.
Aha, basi sawa, haina shida, nimechukua vipimo vyote, lakini mgonjwa wako anaonekana amepata presha ghafla, lakini amepungukiwa na maji mwilini. Kama unavyojua, mtu akishapata mshtuko, kitu cha kwanza kuisha mwilini huwa ni maji. Kwa hiyo tumejitahidi kumwongezea maji ya kutosha kama drip 3, ila kwa sasa anaendelea vizuri na atapata matokeo mazuri ndani ya muda mfupi, kwa sababu tatizo lake sio kubwa sana. Inaonekana ni kama alikuwa kwenye msongo wa mawazo mazito na akajikuta amepata mshtuko pia. Kwa hiyo baada ya saa 1 hadi masaa 3 atakuwa vizuri. Tunaweza tukamwaga baada ya saa 6 baadaye. Kwa hiyo hili lisikupe shida, atakaa vizuri tu. Nenda ukamsubirie nje ama utarudi baadaye, lakini kuonana naye kwa sasa hapana. Ni baada ya saa 1 au masaa 2 ndio utaruhusiwa kuingia kwenye chumba chake.
Nashukuru sana, nashukuru sana daktari. Kwa kweli umenipa ushirikiano mzuri sana. Sikutarajia kama ningefika mgonjwa wangu akapokelewa upesi kama vile, maana tulikuwa kwenye mkutano na maandalizi ya mikutano kama unavyojua, ikajitokeza shida ya ghafla. Kwa hiyo tukawa tumesimamisha karibia kila kitu, ila tunashukuru kwa mchango wenu, tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Tunaanza kuona sasa mabadiliko kwenye vituo vyetu vya afya. Kwa kweli tunajivunia, hatuna sababu sasa tena ya kwenda kwenye vituo vya afya binafsi. Tunajivunia vituo vyetu vya serikali. Nashukuru sana bwana daktari, nashukuru mno.
Nadhani baba, tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Tumeshamaliza taratibu zote za zamana. Tunataka tuondoke sasa na mtu wetu. Tunashukuru sana, asante.
Kwa hiyo mama, vipi sasa? Vipi sasa kuhusu kale kahela ulikosema unipe 50,000 ya maji? Hebu nipe tu hata kwa 50,000 ka maji sasa. Nipe tu hata kwako. Nipatie tu mama.
Wewe si nilikupa hiyo hela ukasema haitoshi. Ukasema kwamba unahitaji 400,000. Sasa hivi unaniomba hela ya maji, mimi naitoa wapi? Ulivyokataa nikaanza kufuata taratibu zinazotakiwa. Mimi nilikwambia kabisa, hii sio kesi ya jinai. Hii sio kesi ya uhujumu uchumi. Lakini wewe sasa ukang'ang'ana, oh, unataka 400,000, 400,000. Kwanza hiyo hela ni ya takrima tu, haina ushahidi wowote ule. Kwanza na wala haikupasa mimi nikupe hiyo hela. Nilikuwa nakupa tu ili kuturahisishia mambo yetu. Lakini ukajifanya mjuaji. Baki na huo ujuaji wako. Mimi nimeshaleta wanasheria wangu, mambo yameenda vizuri, na nilikwambia hii kesi sio ya kuacha kutolewa mtu dhamana, lakini ulikataa. Si ulikataa kabisa, hukukubali. Basi baba, baki na ujeuri wako, utakula jeuri lako. Mimi hiyo hela maji sina tena.
Tena.
Nasema utanikoma tu, utanikoma tu we mwanangu wewe. Yaani ni mjinga kabisa, mpumbavu. Kajukuu kenyewe nako kamoja tu kama dawa ya kienyeji. Afu unataka uniharibie, nakuja. Yaani suni nitakuwa hapo mwanangu, unaujua moto wangu. Nafika hapo.
Yaani wewe bila kupewa dawa yangu hautulii kabisa. Nakuja nao dawa mwanangu. Usiwaze, usiwaze baba Kazola. Si unajifanya ni baba sana. Mtoto mwenyewe umempata uzeeni huyo. Badala umlee kama yai, unaanza kumsumbua sumbua. Hivi wewe kweli mwanaume wewe jamani? Yaani mtoto jamani, mimi na wasiwasi. Huenda nilibadilisha hospitali kabisa, mimi huwa nasema. Ah, dada karibu. Sijui nikupatie chakula gani? Ah, asante dada yangu. Mimi hata sijui unipe chakula gani. Yaani hata sielewi. Hata njaa sina dadangu, mi sina njaa. Sasa dada, kama hauna njaa, hauna hamu ya kula, sasa umekuja kufanya nini sasa kwenye hii hoteli yetu? Umekuja kufanyaje kwenye hii hoteli? Kwa kweli hata mi sijielewi. Sijui nimefikaje hapa hotelini. Eti kwani unavyoniona unaweza ukanisaidia nini dada? Kwa hiyo ukinitazama tu unahisi nataka nini? Maana mi sijui ninachokitaka dadangu. Hebu naomba unisaidie kwa kuniangalia tu. Naomba uniangalie, ikibidi uniambie hata nigeuke. Ili uniambie dada utanisaidia nini? Maana mi sielewi kwa kweli. Kwanza mimi nimefikaje fikaje hapa dadangu eti? Nimekuja kwa nini hapa dada? Au nimekuja na nini dada? Dada, au umeniona dada nimebebelea nini? Kwani dada, yani mi dada kwa karibu nisaidie dadangu. Du, makubwa haya. Ama kweli, ukisitaajabu ya Firauni utayaona ya Musa. Jamani, ambayo hajaona ya Musa aje atazame hapa. He, yani mtu hajui ametembeaje tembeaje, kafikaje hapa? He, ulikofikia dadangu ni mbali, pole sana. Yaani wewe ni mtoto mdogo lakini unaonekana una mawazo mengi sana. Yaani mawazo ulionayo yanakuzidi umri. Angalia sana dadangu. Unaweza ukapata ajali barabarani. Unaweza ukapoteza maisha hivi hivi dadangu. Kuwa makini. Kuwa makini sana. Yaani kama umefika kwenye hii hoteli haujui unataka nini, umefikaje fikaje? He, ama kweli jamani.